Sina cha kuwalipa, bali naahidi kwenu nitaendelea kuwa mtumishi mwema kwa ajili yenu na kwa ajili ya maendeleo ya Wanamorogoro na Watanzania wote. Mmenipa heshima kubwa ambayo nikiondoka haraka haraka sitayajua. Leo mumenipa heshima kubwa ndugu zangu, kuja mnanikaribisha nyumbani kuja kulala. Mbona nitafurahi jamani. Ndugu zangu viongozi na ndugu wananchi, ni muda mfupi nimemaliza kuzindua soko kuu la Morogoro ambalo kama mlivyosikia ni sehemu ya utekelezaji wa miradi ya ujenzi wa masoko 22 yanayojengwa nchi nzima kwa gharama ya shilingi bilioni 361.033, ambapo serikali imetoa asilimia nyingi ya fedha hizi na zingine tumekopa. Kwa hiyo naweza nikasema bilioni zote 361 zimetolewa na serikali. Na ninaambiwa hadi sasa masoko 9 yamekamilika, likiwemo hili la Morogoro. Hongereni sana. Soko hili la Morogoro limejengwa kwa shilingi bilioni 17.696, kiasi kinacholifanya liwe soko lililojengwa kwa gharama kubwa zaidi ya masoko mengine, likifuatiwa na soko la Ndugai lililoko Dodoma ambalo lilijengwa kwa bilioni 14.649, na soko lingine la tatu ni la Kisutu lililojengwa kwa bilioni 13.4. Kama mnavyofahamu, uwepo wa masoko una manufaa mengi kwa maendeleo. Kwanza kabisa, wakulima na wafanyabiashara wanapata maeneo mahususi ya kuuza mazao na bidhaa zingine. Pili, wananchi wanapata maeneo ya huduma za kupata mahitaji yao. Lakini tatu, serikali itaweza kukusanya kodi kwa urahisi katika maeneo hayo, na pia huduma mbalimbali kama vile benki na simu zitaweza kutolewa. Muhimu zaidi, masoko yanawezesha wakulima kupata bei nzuri ya mazao yao. Hivyo ni matumaini yangu kuwa soko hili lenye jumla ya fremu 304 na vizimba 900 litachochea biashara na kuboresha maisha ya wakazi wa Morogoro. Lakini pia itarahisisha wananchi wa kawaida, kwa sababu nimeambiwa wafanyabiashara zaidi ya 2500 wanafaidika na soko hili. Ndugu zangu wananchi wa Morogoro, nimepata maelezo mazuri wakati nimefika kwenye soko hili, lakini nimeingia ndani pia nimekuta bidhaa zimesheheni, karibu kila kizimba kina bidhaa. Lakini nimesikia pia kero za wananchi hawa wafanyabiashara walioko humo ndani, na kweli shida zao na kero zao zimenigusa sana. Ninayasema haya kwa sababu nimegundua mbali ya sheria nzuri zinazowekwa na bunge na serikali, bado sheria zingine zinavunjwa. Na moja ya sehemu wanapovunja sheria ni manispaa ya Morogoro. Morogoro oye! Morogoro safi! Ndugu zangu, kupitia bunge lililomalizika zilipitishwa sheria mbalimbali. Moja ya sheria kubwa iliyopitishwa na bunge Ilikuwa ni kuondoa kero kwa wananchi wa kawaida, ikiwemo ni kero ya wakulima, wafugaji na wavuvi. Katika tozo zilizokuwa zinaleta kero zilifutwa. Katika swala la kilimo, tozo nyingi zilifutwa, na moja ya tozo ilikuwa ni ya kuwatoza wakulima na wafanyabiashara wadogo wadogo wanapochukua bidhaa zao kwenye masoko. Mimi ninafahamu na waheshimiwa wabunge wote mlioko hapa mnafahamu, na watendaji wote wanafahamu, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, na uhakika hata wakurugenzi wanafahamu kwamba mwananchi akibeba mzigo wake usiozidi tani moja hatakiwi kutozwa hela yoyote. Huu ndio utaratibu wa nchi nzima. Mtu akitoka Iringa na vitunguu vyake au magunia yake, anayetakiwa kuulizwa kama amebeba mizigo zaidi ya tani moja ni yule mwenye lori. Akishafika hapa, huyu mnunuzi mdogo mdogo anayenunua gunia moja, gunia mbili, gunia tatu, gunia 10, hatakiwi kulipa hata senti 5. Hii ndiyo sheria ya nchi. Hii ndiyo sheria ninayoifahamu mimi. Hii sheria ndiyo niliyoapa kuilinda. Nilisema nitalinda sheria na katiba ya nchi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Sasa nimeshangaa sana na ni kweli nimeumia sana. Mtu anakuja na kiroba chake cha gunia moja za vitunguu au nusu gunia au kilo 50. Akishafika hapo anamkuta mtu wa manispaa anataka kudai pesa. Kwa hiyo anadai pesa kuingiza hiyo biashara, anadai pesa ya kizimba, anadai hii kodi nyingine sijui ya nini. Lakini kinachoshangaza, kitu ambacho nimekiona humu, wapo watu waliopewa vizimba vyao bila tatizo, lakini wapo wengine waliopewa vizimba kwa kukodishwa na madalali, na baadhi ya madalali hao ni wafanyakazi wa manispaa. Morogoro oye! Soko oye! Na nilipoingia mle nimepata ushahidi wa mtu mmoja. Vizimba vinatakiwa kulipa 20,000 kwa mwezi. Yeye anatozwa na mfanyakazi wa manispaa anaitwa Aika, analipa 50,000 kwa mwezi. Sifahamu huyo Aika kama yuko hapa. Nimeshatoa maelekezo. Kama bado huyo Aika anapenda kazi na wale wafanyakazi wengine wa manispaa kama bado wanapenda kazi, hizo fedha zote walizozichukua za watu waliowakodisha pale wazitapike kuanzia leo. Narudia, wale wote wenye vizimba, wafanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi wa ofisi ya mkuu wa mkoa, awe mfanyakazi wa ofisi ya DC, awe mfanyakazi wa manispaa, awe mfanyakazi sijui nani, waziteme zote hizo walizozichukua Wawaachie wananchi wa kawaida. Wananchi wa kawaida watakacholipa, hasa wale wenye vizimba, walipe hizo fedha zilizotolewa mlizozipanga za 20,000 kwa mwezi, msiwadai kingine tena. Nasikia hiji kuna kodi ya nini nini, hii nyumba hii, soko hili limejengwa na fedha za serikali. Tumetoa bilioni 17 kwa ajili ya kusaidia wananchi wa maisha ya chini. Morogoro oye! Kwa hiyo sitaki nisikie tena kwamba hili ni agizo la bairo. Bairo haziwezi zikazidi sheria ya kubwa. Na waziri wa TAMISEMI Jafo, simamia hili. Nataka usimamie hili. Wale wote waliochukua hela wakati hata hili jengo hawakulijenga wao, na wao wanakula kamisheni kwa mali ambayo hawakuiwekeza wao. Njia nzuri ya kuwasamehe, warudishe hela zao, ili wananchi hawa waliopanga kule alipe tu 20,000 na watakuwa wanalipa kwa manispaa. Ole wake atakayekiuka agizo hili. Lakini niwaombe viongozi wa mkoa, ukianzia na we mkuu wa mkoa, hayawezekani mambo ya ovyo yanafanywa na we mkuu wa mkoa uko hapa. Wewe ndiyo mkuu wa mkoa huu wa Morogoro ambaye unaniwakilisha mimi. Lakini haya mambo hayawezi yakafanywa wakati wewe mkuu wa wilaya uko hapa. Wakati mkuu wa wilaya unaniwakilisha hapa. Lakini kuna vyombo mbalimbali ambavyo viko hapa. Kuna mkuu wa TAKUKURU. Kweli TAKUKURU hamuoni hii rushwa inayofanywa hapa? Kama mfanyakazi wa manispaa anaweza akala commission ya 30,000 kila mwezi kwa kutumia jengo la serikali ambalo hajawekeza hapo, hiyo sio rushwa? Kwa hiyo najiuliza maswali mengi, uongozi wa hapa Morogoro ukoje? Ninasikia mkuu wa wilaya hata anaunda tume. Tume ya nini? Ukahangaike kuunda tume ya kuchunguza hili? Siingia hapo ndani, hata uchukue kibanda ukae uangalie kwa masaa 5, utaona tu. Paka tume hiyo nayo ukailipe hela na posho. Nataka uozo uliomo humu kwenye soko kuanzia leo ukome. Kwa hiyo waziri wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, mkurugenzi, mbunge na wengine wote mlioko hapa, mshughulikie hii swala na lisilisirikie tena. Kama ni kulipa 20,000 ni hiyo hiyo, full stop. Atajadiumiza wale watu waliowapigia kula. Kazi ya ubunge, kazi ya udiwani ni utumishi, na ni lazima kubeba msalaba wa utumishi kwa kuwatumikia wanyonge. Ni matumaini yangu baada ya wiki moja hizi kero sitazisikia tena, kwa sababu nimefurahi, soko ni zuri, linapendeza, na wananchi wanaofanya humu wana moyo wa kufanya kazi. Bai nini? Fata sheria, hakuna kuwatoza tena. Hawa watoza ushuru wako wanaokaa hapa wafukuze, kawape kazi nyingine, wakatoze ushuru kwenye vyoo kule mjini. Mnafahamu idadi ya vizimba.
Vizimba viko 900, vizimba sijui vya nini nini viko 300 na kitu. Hawa watu watakuwa wanalipa kila mwezi, watu wa humu. Anakuja analipa 20, kama ni kizimba cha benki mnajua mnazotoza. Wanalipa hizo full stop. Unaweka watu wa nini kukaa hapa? Na ndiyo maana wanakaa hapa kusumbua raia, na mimi sitaki raia wasumbuliwe wakati mimi nikiwa rais. Lakini swala lingine, ninaambiwa watu wa bodaboda hawaruhusiwi kurudi hapa jijini. Sasa mnunuzi wa nyanya atakuja kwa miguu azibebe begani nyanya zake anazozinunua. Unajua kuna mambo mengine ni very simple kwa mtu wa kawaida kuyajua. Mbona wa magari mnaruhusu kupaki? Au na magari nao hawaruhusiwi? Hiyo sehemu nyingine ya parking mlioiweka, mmeiweka ya nini? Maelezo umesemaje? Kuna eneo la parking la magari. Kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki. Sasa mbona hamziruhusu kupaki? Kama kuna eneo la parking ya magari, bajaji na pikipiki, kwa nini mnawazuia sasa wengine kupaki? Kwa hiyo nina uhakika haya yote yanaweza yakajadiliwa hapa yakamalizwa. Mimi sijasema pikipiki zipande mpaka juu mpaka wakero kwa wananchi. Soko la zamani limejengwa mwaka 53. Mimi nilikuwa sijazaliwa. Tangu mwaka 53 bado hatujapata hata uhuru. Kwa hiyo soko hili kwa mamlaka niliyopewa ninaliita soko la Chifu Kingalu. Sijui yuko hapa huyo chifu mwenyewe. Alishapotea mtani wangu huyo, si ndio? Yuko Kinole, tia jina la mtani wangu huyo. Anaitwa Kingalu, si ndio? Ni chifu wa Waluguru watani zangu, si ndio? Waluguru oye! Waluguru safi! Kingalu baadaye. Na bairo kwa kawaida huwa zinasainiwa na Mheshimiwa Jafo hapa. Na sina uhakika kama alisaini kwa kuvunja sheria ambayo aliipitisha bungeni. Ninawaomba watendaji wa manispaa mkalizingatie hili. Ndugu zangu wana Morogoro, nimewashukuru kwa kunipa kura, lakini nawashukuru sana kwa kuchagua wabunge wa CCM wana. Nimeyasikia. Nataka niseme nimeyasikia. Na mimi nasema kwa dhati, sitawaangusha wana Morogoro. Ninyi wenyewe siku moja tutajibu mbele ya Mungu tulifanya nini kwa kuwatumikia hawa wanyonge. Tukatekeleze ilani ya uchaguzi, tukatoe na kutatua kero za wananchi. Mimi nina uhakika kwa njia hiyo tutakuwa tumekitendea vizuri chama chetu cha Mapinduzi, lakini tutakuwa tumewatendea vizuri Watanzania. Niwashukuru wananchi wa vyama vyote. Najua kura nilipata za wanachama wa CCM na wale ambao hawakuwa wana CCM. Uchaguzi umeshakwisha, sasa ni kuchapa kazi. Mimi mtumishi wenu napenda niahidi kwamba nitawatumikia Watanzania wote. Sitabagua makabila yao, sitabagua dini zao, sitabagua hata vyama vyao, kwa sababu ninaamini maendeleo hayana chama. Ndugu zangu wana Morogoro na Watanzania kwa ujumla, tujenge umoja wetu na tuitunze amani yetu, ambacho ni kitu muhimu.